Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Tulipoishia toleo lililopita, tuliishia pale ambapo Godi alikuwa ameitwa ofisini na kamati ya maadili kwa ajili ya kujieleza kutokana na tabia za utovu wa nidhamu. Lakini wakati huo anapoondoka nyumbani, Bi Husna hakuwepo na hakulala nyumbani. Tuendelee. Godi akamsogelea na kumuuliza Bi Husna, ulikuwa wapi? Mbona jana hujarudi nyumbani? Alafu simu yako kwa nini ilikuwa haipatikani? Godi aliuliza huku akikaa kitandani. Nilipata matatizo kidogo, simu yangu ilizimika ghafla. Isitoshe nilikuwa kule Mikocheni, mwanangu anaumwa kidogo. Bi Husna akajibu, lakini kwa wasiwasi sana. Wewe una mtoto kwani? Godi akamuuliza huku akiwa anamtazama kwa makini Bi Husna. Ya, ninaye, anaishi Uingereza, lakini amekuja kwa ajili ya mapumziko. Sasa amepata kahoma kidogo. Godi hakuongeza neno zaidi ya kuvuta pumzi kwa nguvu na kuishusha. Wakati huu alikuwa na mengi sana kichwani, likiwemo zaidi suala la kusikia kuwa Bi Husna ni mwathirika. Joto la mwili likawa likipanda, hili likamvunja moyo kiasi akatamani kuuliza, hivi eti ni kweli wewe una... Alitamani kuuliza lakini akasita kidogo na kuamua kubadilisha swali. Kwani naomba niambie kweli, kwani ukiachana wewe na shughuli za uendeshaji wa kiwanda unafanya shughuli gani nyingine? Bi Husna akashtuka kidogo na kuuliza swali na yeye. Unauliza maswali gani Godi? Mimi ni mfanyabiashara na hilo pia hata wewe unalijua, shida nini? Okay, sawa. Leo niliitwa na kamati ya maadili ofisini kuhojiwa kuhusiana na swala langu la kutokufika mara kadhaa ofisini. Niliitwa na kamati ya maadili. Kabla hajaendelea, Bi Husna akadakia. Ehe, wamekuambiaje? Wamesema watatoa uamuzi karibuni, Godi akajibu huku akijilaza kitandani. Usijali bwana, nitalimaliza hilo. Bi Husna akamtoa Godi wasiwasi. Wakati huu Godi akahisi ndio ulikuwa wakati sahihi wa kujua yale majeraha aliyomuona nayo Bi Husna ni kweli amemuona nayo au ameona vibaya. Basi akanyanyuka haraka huku amefurahi na kwenda kumkumbatia Bi Husna pale alipokuwa amekaa, huku akimshika kwa mikono yake eneo ambalo aliona majeraha. Oh, asante mpenzi. Huku akiminyaminya Bi Husna. Bi Husna akaugulia maumivu makali sana, akakaza meno kwa nguvu akiwa amejikausha. Godi alipomtazama usoni akawa akitabasamu. Godi akajisemea moyoni, huyu mwanamke gaidi atakuwa ni kweli usalama huyu, haiwezekani ameweza kuvumilia maumivu haya hivi. Akajisemea huku akirudi kukaa kitandani. Bi Husna akamjibu huku akisikilizia maumivu makali sana, usijali bwana, ni wajibu wangu kukusaidia. Sasa na plani pia kuondoka na ndege ya saa 7 mchana ili nifike nikahudhurie mazishi ya Justin. Godi alikuwa akiongea huku akitoa shati yake. Sawa, haina shida, hautachelewa mazishi lakini. Bi Husna akamuuliza Godi, hata nikichelewa itabidi nikasalimie familia yake tu.
Alikuwa akimaliza kuongea huku akiingia bafuni kuoga, na ndani ya dakika kadhaa akawa ametoka na kujiandaa haraka haraka. Wakati huu anapotoka bafuni, Bi Husna alikuwa tayari amekwisha toa kanga na kuvaa nguo. Godi alipomaliza kujiandaa akamuuliza Bi Husna, si unanisindikiza au ni request Uber? Unavyopenda kuongozana na mimi sasa. Aya, twende nikupeleke. Bi Husna akajibu huku akitabasamu, kisha akachukua funguo ya gari kutoka katika dressing table na haraka wakatoka na kuanza safari ya kwenda airport. Ndani ya dakika kadhaa wakawa wamefika. Godi akawa akikamilisha utaratibu wa ukaguzi wakati huu. Bi Husna naye hakuchukua muda sana, akawa amerudi nyumbani. Haikuchukua muda sana, ndani ya dakika 45 hivi tayari Godi alikuwa amekanyaga ardhi ya Mbeya, jiji lenye baridi ya kutosha. Akachukua bodaboda iliyompeleka moja kwa moja mpaka Nzovwe ambako ndipo Justin wazazi wake walikuwa wakiishi. Lakini alikuwa amechelewa kidogo, tayari mazishi yalikuwa yametoka kufanyika. Yalifanyika katika makaburi ya familia. Akatoa pole kwa ndugu na jamaa wa Justin, licha kuwa wengi hawakumjua. Alipokutana na mama yake Justin, kwa jinsi alivyokuwa akilia, moyo wake ukamuuma mno, akajihisi mwenye hatia, akashindwa kuhimili kuendelea kuwepo pale. Akatoka huku chozi la awali likimdondoka. Wakati huu akachukua taksi iliyompeleka moja kwa moja mpaka Mbalizi kijijini kwao, ambako ndiko wazazi wake walikuwa wanaishi. Alipofika nyumbani akamkuta mama yake akiwepo pale nyumbani, ambaye alishindwa kujizuia, akakimbia na kwenda kumkumbatia mwanaye huku machozi yakimtoka, ikiwa ni muda kidogo hawajaonana. Mama akamkumbatia Godi huku akimwachilia mara kadhaa na kumshika uso wake, kisha akamwangalia akatabasamu na kisha akamkumbatia tena. Ilikuwa ni furaha sana kwao. Haikuchukua muda sana, hata baba yake aliyekuwa shambani naye akawa amerudi nyumbani. Ilikuwa ni furaha mno kwa familia. Usiku wa siku hii, muda mwingi Godi aliutumia akiwa anapiga stori na baba yake, huku wakiwa wanaendelea kuota moto. Wakiwa wanaendelea na stori za hapa na pale, baba yake akamwambia, nashukuru umekumbuka kututembelea wazazi wako, na nadhani hali yako huko mjini sio mbaya sana, lakini nakusihi mwanangu, uwe makini sana na ulimwengu. Ulimwengu una mazito sana. Baba alikuwa akiongea huku akiongeza kuni kwenye moto. Na zaidi mwanangu, ujue mama yako licha kuwa anaugua ugua siku hizi tangu kifo cha kaka yako Benja, lakini mara nyingi amekuwa akinisihi kuwa nihakikishe unarudi nyumbani, urudi uje uishi hapa kijijini, hata usimamie mashamba tu. Hana imani sana na juu ya usalama wako huko uliko, sijui kuna nini mwanangu. Maneno haya licha kuwa yalimuumiza sana Godi na kumvuruga, ukizingatia na yale ambayo ni kweli anakabiliana nayo mjini, lakini akavunga ni kama hakuna baya lolote lile ambalo alikuwa akikabiliana nalo. Mimi nipo salama tu baba, namshukuru Mungu, hata maisha yangu kidogo yanasimama. Najituma sana kwenye kazi. Godi akaongea huku akiwa amejikunja sana, lakini nafsi yake ilikuwa ikimsuta kuwa alikuwa hasemi ukweli. Sawa mwanangu, mimi baba yako pamoja na mama yako tunakuombea sana, ila kuwa makini mwanangu, wewe ndiye mwanetu wa pekee uliyebaki, tunakutegemea sana. Kama unavyoona sisi wazee wako tumezeeka sana, Tunakuhitaji sana wakati huu. Sawa baba, mimi najitahidi sana. Baba yake Godi akaongezea na swali kidogo. Hakuna mwanamke unaishi naye huko? Likawa ni swali lingine gumu kwa Godi, lakini hili halikuchukua muda kujibu. Amna baba. Ukipata mwenzio usiishi naye bila kumleta hapa. Baba akaongea huku akimtazama Godi. Sawa baba, Godi akajibu. Kesho yake asubuhi akawahi na baba yake kwenda mashambani, kwenda kutembelea mashamba. Baba yake alijaliwa mashamba ya mengi ya kutosha na makubwa, licha ya kuwa mengine aliuza ili kumsomesha Godi pamoja na kaka yake ambaye ni marehemu kwa sasa. Waliporudi nyumbani ikiwa ni majira ya saa 6 mchana, walikuta chakula kikiwa tayari kimekwisha kuandaliwa. Ulikuwa ni ugali na maziwa. Godi alikuwa ni mpenzi sana wa maziwa mtindi. Wakala na kuanza kupiga stori, akiwepo yeye, mama yake, baba yake pamoja na Anko Mwakabona ambaye naye alikuwa amefika muda sio mrefu sana. Basi wakiwa wanaendelea na kula chakula, Anko Mwakabona akachokoza mada. Hivi ule usiku tunakupigia simu usiku ulikuwa salama kweli? Lilikuwa ni swali lililomfanya Godi ashindwe hata kumeza ugali uliokuwepo mdomoni, licha ya kuwa alikuwa ameutafuna. Kweli aise, mama yako alitusumbua sana usiku ule. Baba yake Godi akadakia. Nilikuwa salama tu, sema simu yangu ilikuwa inasumbua tu siku ile. Itakuwa mama aliota ndoto mbaya tu. Mama hakuongea lolote lile zaidi ya kumtazama Godi usoni na kisha akaendelea kula. Kesho yake ikawa ni siku ya Godi kuondoka, lakini asubuhi akawa amewahi kwenda Mbeya mjini ambako akamnunulia baba yake simu, akamsajilia na laini kisha akamkabidhi ili iwe rahisi kuwasiliana, kwa sababu walikuwa wakitegemea awali simu kutoka kwa Anko Mwakabona ili ndipo aweze kuwasiliana na wazazi wake. Ulipofika muda wa kuondoka, ilikuwa ni apande pikipiki ya Anko Mwakabona ili mpeleke mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Lakini kabla hajaondoka, mama yake akamuita pembeni na kumwambia maneno mazito yaliyomvuruga Godi kwa mara nyingine. Mwanangu, nakupenda sana. Wewe ni mwanangu wa pekee uliyebaki. Sijui kwa nini, lakini sina imani sana na usalama wako huko Dar unakoishi, licha ya kuwa unanawiri na unatusaidia wazazi, ila sina imani mwanangu. Hapa Godi akapata kigugumizi. Usijali mama, nipo salama. Hii hela kidogo itakusaidia. Akamkabidhi bahasha iliyokuwa na 250,000 ndani. Mama akakubali kishingo upande, licha ya kuwa alionekana kutoridhia sana Godi kuishi Dar. Baadaye Godi akapanda pikipiki ya Anko Mwakabona iliyompeleka moja kwa moja mpaka airport. Akapanda ndege na kuondoka. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kwa simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe.